Jambo, mimi ni Fatma Abdalla Chikawe na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Karibu tuangazie miongoni mwa taarifa tulizo nazo usiku huu. Wikendi iliyopita timu tano za Tanzania zimetupa karata katika mechi za mkondo wa kwanza wa mashindano ya kimataifa. Ligi ya Mabingwa Afrika, Yanga wameanza kwa ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Vitalo ya Burundi, Azam FC ikichapa goli 1-0 APR ya Rwanda, huku JKU ya Zanzibar ikibamizwa magoli 6-0 na Pyramids ya Misri. Kombe la Shirikisho Afrika, wagosi wa Kaya Coastal Union wenyewe wamepoteza magoli 3-0 mbele ya IS Bravos ya huko Angola, huku Uhamiaji ya Zanzibar ikilala magoli 2-0 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Punde hapa studio ni mwalike mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke tuje kuangazia haya kwa kina, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo timu za Tanzania. Karibu sana Mbwaduke.
Asante sana.
Bila shaka hukupumzika weekend, Mambo yalikuwa mazuri.
Hakika.
Tumeanza vipi Tanzania?
Yeah. Tumeanza vizuri vibaya. Nasema vizuri vibaya kwa sababu ya hicho ulichotoka kukieleza. Wawakilishi wetu kama unavyoona Coastal Union dhidi ya Bravos wakiwa kule Angola wamefungwa 3-0. Maana yake kuna mzigo katika mechi ya marudiano, watatakiwa walau washinde basi 4-0 au washinde 3-0 na wao waende kwenye mikwaju ya penalty kwa mujibu wa kanuni za Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, maana yake katika mtoano watakwenda kwenye penalty. Lakini
naam, hizo ni mechi ambazo zinafuata. Tutakuja kuangazia hizo kwa kina, lakini kwanza tuanzie na haya ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo wananchi Azam FC lakini pia na JKU kutokea kule Zanzibar.
Kwa Yanga ni kama wameshatanguliza mguu mmoja mbele, kwa sababu hii mechi tazama hata mpangilio, maanake wao walikuwa ugenini. Ugenini kikanuni, ingawa Vitalo, kwa sababu nchini Burundi viwanja vyao hakuna kinachokidhi vigezo vya CAF. Kwa hiyo wameteua uwanja wa Chamazi Complex kwa sababu unafikia vile viwango vya CAF. Ni uwanja mzuri ambao wao kwa sababu ya viwango hivyo wameuteua kama ndio uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Yanga walikuwa ugenini. Kwa kanuni za CAF, manake Yanga katika mechi ya marudiano watakuwa wanacheza nyumbani sasa. Wamepata ushindi ugenini mabao 4-0. Ili Yanga wasimamishwe, manake Vitalo washinde walau 4-0 alafu waende kwenye mikwaju ya penalti. 5-0 watakuwa wamemaliza shughuli, Yanga itolewe. Hiyo ni shughuli nzito kwao. Lakini Azam wamecheza nyumbani bao 1-0. Wanakwenda kucheza ugenini kule Rwanda wakijipanga vizuri, kwa sababu wanahitajika wao wapate ushindi wowote watakuwa wanasonga mbele, wapate sare yoyote watakuwa wanasonga mbele. Lakini pia wakifungwa 1-0 watakwenda kwenye mikwaju ya penalti ambazo hazina mwenyewe. JKU, bahati mbaya kwa JKU walicheza nyumbani ingawa walicheza Misri. Yes, kwa sababu na wao waliamua wacheze huko huko. Kuna makubaliano walifikia, kuna mikataba ya kibiashara waliipata, waliona ni nafuu kwao wacheze huko huko. Sasa wamecheza nyumbani Misri, wamefungwa 6-0. Ili waingoe Pyramids ya kina Fisto Kalala Mayele washinde 7-0.
Naendelee.
Yeah.
Mechi zinazofuata, kwa maana hizi ni mechi za marejeano ambazo zitachezwa tarehe 24 kwa timu zote hizi watatofautiana tu muda.
Yeah. Na ndicho ambacho tunatoka kukieleza. Unaona sasa Yanga watakuwa nyumbani dhidi ya Vitalo, watahitaji sare yoyote, ushindi wowote, kipigo kisichozidi kisichofikia mabao 4. Kwa mfano wakifungwa 3-0 wanasonga mbele. Lakini Azam wao ndo kama nilivyotoka kueleza, sare yoyote itakuwa wanasonga mbele. Wakifungwa nao 1-0, matokeo ya jumla yatakuwa 1-1, maana yake watakwenda kwenye penalty ambazo huwa ni 50 kwa 50, hazina mwenyewe. Kwa namna Azam walivyo na kikosi chao, naamini kocha Dabo atajua wafanyeje ili wapate matokeo ambayo Watanzania wanahitaji.
Tuanzie hapo hapo kwa Azam.
Ndio.
Kuanzia siku yenyewe tu ya mechi. Azam iliyocheza ile sio Azam ambayo tuliiona ikicheza na Coastal Union kule Zanzibar, na sio Azam ile ambayo tumeona ikicheza na Yanga ngao ya jamii. Lakini pia hata wenyewe ukiuliza nakwambia tumeshinda ila hatuna furaha. Nini kilisibu?
Kitu cha kwanza japokuwa wenyewe wanasema hivyo, lakini kwanza na watazamaji wako wafahamu michuano hii ya mtoano kama walikuwa wanafikiri waone soka sambusa, soka biriani, vile wanavyomuona Fitoto sijui kapita ukapasiana. Michuano hii hatua za mtoano huwa ni matokeo kwanza. Mmecheza vizuri, mmecheza vibaya, kinachotakiwa matokeo, ambapo kwenye eneo hilo Azam ni tiki kwa sababu ameshinda. Japo ameshinda ushindi mwembamba, lakini wameshinda. Lakini cha pili ni kwamba kumbuka, Azam wana muda mrefu hawajashiriki michuano hii Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho walishiriki mwaka 2014 15 baada ya kuwa mabingwa msimu wa 2013 14. Wana muda mrefu hapa. Kwa hiyo na kaji uzoefu kwenye michuano hii, lakini naamini kwa kikosi walicho nacho na kocha Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri walichokiona, na wenyewe wanasema washaipata kodi.
Naamini Watanzania tutafurahi, japokuwa kwa mechi hii shughuli ilikuwa nzito, ila tusisahau APR nao walijipanga, wana kikosi imara ambacho kilifika fainali za CECAFA kwenye michuano hii ya Kombe la Kagame. Wana wachezaji wapya wameongeza, ambao na wao mahesabu yao wao wenyewe kwanza wanashangaa tumefungwaje? Yaani wakati sisi wa Tanzania tunasema Azam amepata ushindi mwembamba, wao wameshindwaje?
Mwembamba, wao wanashangaa.
Kwa sababu kwenye mipango yao APR wanaamini mechi hii itakiwa washinde, na kwao wanaenda kushinda, wanajiona wako imara sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tuipongeze Azam japo ushindi mwembamba, kwa sababu michuano hii inachotakiwa ni kuvuka. Hakuna mpira mzuri mzuri, Soka biriani za mama, hilo nalo ni jambo jema, na wanaamini wanaweza wakapata mamilioni mengine tena, kwa sababu fursa wanayo katika mechi ya marudiano.
Kuna soka nini wala nini. Milioni 5 pia wameipata. Yes. Turejee kwa wananchi Yanga. Ni dhahiri wanaendelea kuwa na msimu mwingine bora zaidi. Kumfunga Vitalo katika mechi ambayo Vitalo alikuwa yuko nyumbani, tayari washatangulia mguu mmoja mbele kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kuendelea pale ambapo wao wanasema wanataka kuwa. Lakini ukikitazama kikosi cha mwananchi Yanga, kila mtu ana uwezo wa kufunga. Muunganiko alionao unaiona ni mechi nyepesi kwa namna gani hii ya marejeano?
Wow, Yanga excellent. Ndio neno ambalo naweza nikalitumia la kigeni, lakini namaanisha vizuri sana. Yanga kama chochote kitatokea ambacho kitakuwa ni maajabu ya soka kwa msimu 2024-2025 ni wao wenyewe. Yaani kwa maana kwamba katika soka kuna kitu inaitwa complacence, kujiamini kupitiliza labda, lakini sioni uwezekano kwa sababu tazama bao linafungwa na nani? Prince Mpumelelo Dube. Hapo bado hujasikia Pacome hajaweka mpira wavuni, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Mudathir Abbas, Khalid Aucho katikati pale.
Aziz Ki,
Wana kikosi Clement Mzize, Walid wako superb, wako vizuri.
Clement Mzize, yes.
Na kwa taarifa yako na watazamaji wako, Yanga hii tunayoangalia hapa ni kwa sababu tu tumeizoea, tupo hapa. Kwa msimu uliopita 2023-24 ukiangalia mashirikisho sita ya mabara duniani, Afrika tuna CAF. Kwa Afrika timu iliyofanya vizuri zaidi kwenye nchi yake ni Yanga ambayo performance yake ni asilimia 89. Ya pili kwa TP Mazembe, ya tatu Esperance de Tunis asilimia 85. Kwa dunia ukizipanga mashirikisho sita duniani ambayo yanaongoza kwenye mabara, Yanga ni ya nne kwa sababu ya kwanza ni Al Hilal ya Saudi Arabia, ya pili Galatasaray ya Uturuki, ya tatu PSV ya Uholanzi, ya nne Yanga ya Tanzania.
Uturuki.
Kwa hiyo Vitalo wamekutana na Yanga ambayo iko kwenye kiwango bora sana ya mwalimu Miguel Gamondi.
Bora zaidi
Kwa hiyo Yanga kama ni kukwama basi ni wao wenyewe ndio watajikwamisha. Sioni uwezekano wa Vitalo wakageuza matokeo kwa mechi ya ugenini sasa kwa Yanga, sioni.
Matokeo kashinda 5, ambao bila shaka itakuwa ni Benjamin Mkapa kama sikosei.
Hakika, hakika. Na kwa Yanga hawana dogo, wamesema wao sasa michuano rasmi ya CAF kwa msimu huu Afrika wao wanaibeba kwamba hii sasa ndio itakayo uzinduzi.
Ndio. Kwenye kombe la shirikisho huko ambako tunazungumzia Coastal Union, tutakuja kuona Simba itakapofika wakati watacheza, lakini pia kuna Uhamiaji ya Zanzibar.
Yeah.
Uhamiaji wameanza kwa kichapo hiko, lakini Coast wao ndio kichapo cha 3-0. Matumaini.
Hapa kwa hizi mbili nikiangalia matumaini walau yanakuwa kwa Coast japo imepigwa 3-0. Nitakwambia kwa sababu gani. Coast walicheza ugenini kabisa kikanuni na kijiografia, walienda Angola. Sasa wanaenda kucheza wapi? Waja leo waondoka leo, sio? Au watacheza hapa Azam Complex.
Wanachezea hapa Dar es Salaam, Azam Complex.
Kote hapa. Hapa ni nyumbani. Coastal Union naamini kwamba wanao uwezo wa kufanya chochote kwa sababu kwenye mechi hii kiukweli mabao yaliyofungwa kama ulifuatilia, tazama hilo hapo, yalikuwa ni mabao ambayo mwisho wa siku ni 3-0, lakini angalia bao baada ya bao kuna makosa ambayo mwalimu David Ouma naamini atajisikia vibaya sana kwa sababu kuna makosa ya kimsingi ambayo mengi ni ya individuals, ya wachezaji binafsi. Wakiyafanyia kazi katika mechi ya marudiano, sitashangaa likatokea la kwamba labda tutapewa furaha wa Tanzania, kwa sababu wakishinda nao 3-0 ni penalty.
Shinda 3 tena.
Ila pamoja na maelezo yote haya ni kazi nzito, mlima mzito.
Mlima mzito.
Yes. Lakini kwa Uhamiaji wamefungwa 2-0 nyumbani, japo hawakuwa Zanzibar, hawakuwa Tanzania.
Uhamiaji na wako Ley Matampi, unaliona pengo lake.
Yeah. Hakika. Kwa sababu Ray Ngimbi Matampi akiwepo golini Coastal Union, kwanza ile kudaka kama nyani kuzuia mpira usiingie wavuni kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi ya sita kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Mashirikisho mengine kama IFFHS ni ligi bora namba 5 barani Afrika. Huyu Ray Ngimbi Matampi ndo alikuwa kipa bora. Alicheza save 39. Kacheza tuseme kawa na clean sheet nyingi, kaifanya Coastal Union ikawa timu ya pili kwa ukuta mgumu ni yeye.
Licha ya kuzuia mpira, lakini huwa anawapanga vizuri mabeki wake, akina Abdalla Dennis Michael, kina Feli Mulumba. Kwa hiyo kukosekana kwake, huduma ambayo Coastal Union haikosa akiwa Lei Ngimbi Matampi hayupo, ni namna ya kupanga ukuta wake na viungo wa ukabaji kina Charles Mfuko katika kuwasiliana na kina Zambo, kina Jackson Katagashiga kuwa imara. Naamini kama atakosekana ataendelea kuwa chuma, basi azungumze vya kutosha na Ray Ngimbi Matampi, huwa anafanyaje, anakuwa na ukuta imara katika kuwapanga.
Ili mambo yaende.
Yes.
Sawa, tarehe 25 Coast kama ambavyo tumezungumza watakuwepo Azam Complex Chamazi, wanawalika wageni wao IS Bravos, lakini Al Ahli Tripoli wao safari hii watakuwa nyumbani kule kule tena Libya kucheza dhidi ya Uhamiaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Neno lako kwenye hizo mechi.
Hapa ni kuna maeneo juu na sasa mnainua mikono juu tuombe.
Amina.
Dua, sala, maombi vyote kwa imani mbalimbali zetu kumwelekea Mwenyezi Mungu, basi tuiombee Uhamiaji kwa sababu sasa ndo anaenda kucheza ugenini. Ile iliyokuwepo awali kikanuni walikuwa nyumbani wamefungwa 2-2.
Ni nyumbani.
Wanatakiwa wapindue meza wakashinde walau 2-2 waende penalty au washinde 3-0 wamalize shughuli. Sasa ni kazi yake Mwalimu Mgazija na kikosi chake kuona anatupa raha wa Tanzania.
Nikushukuru sana Mbwaduke.
Shukrani jazila.
Asante. Na kama ambavyo tumekuwa tukiangazia hapa ni namna ambavyo Tanzania imeanza kimataifa. Lakini tumekuuliza swali kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Je, mwanzo wa timu za Tanzania katika mashindano ya kimataifa unaridhisha? Nawe umetuandikia nini kwenye kurasa zetu hizo za mitandao ya kijamii? Tukianza na ukurasa wa Instagram, Emmanuel Michael anasema unaridhisha kwa sababu Yanga ni bingwa, tunajua wa hayo mashindano. Lakini Mo Idris anasema kwa kiasi kikubwa unaridhisha, ila kwa hizi timu mbili Yanga Simba, hizi ni nyingine, wajifunze jinsi ya kuziendea hizi mechi za kimataifa. Na I am Kelvin anasema unaridhisha kwa timu ambazo zina uzoefu wa mashindano husika, mfano ameitaja Yanga hapa. Kwenye ukurasa wa X, Dege Adventures anasema unaridhisha kiasi cha 50% kwa kuwa timu ya Yanga na Azam zimefanikiwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani, lakini timu ya Coastal Union na JKU tayari kwa zaidi ya 80% zimeondoshwa katika mashindano baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli zikiwa nje ya nchi. Boaz Martinez anasema mwanzo sio mzuri sana kwa baadhi ya timu zenye madaraja ya kati, lakini naamini tutatoboa. Michael Andrew anasema Mwalimu Maulid Manyama wa Tarime, kwa watani zetu Yanga wameanza vyema sana. Azam wameanza mguu ndani mguu nje. Coastal na JKU wao wameanza kwa kasi ya ngiri, mkia wa juu kurejea kucheza ligi yetu. Naam, na tukimalizia katika ukurasa wa Facebook, Yona Joseph anasema kwa upande wangu naona Yanga ndiyo pekee iliyoanza vizuri, wengine bado kuna mashaka hivi. Anasema ushindi mdogo kwa Azam inafikirisha sana mchezo wa marudiano, nini kitatokea? Coastal Union naona shughuli yao imeishia hapo, wamekuwa na makosa mengi kila mechi, hasa kwenye ulinzi. Hassan Nakam anasema niko kisiwani Same, Kilimanjaro. Kiukweli mwanzo sio mbaya kwa timu zilizoanza, ila zizidi kupambana ili tusije tukapoteza uwakilishi wa timu nne kila mwaka huko CAF. Na tukikamilisha na Nestor Mkinga anasema mwendo alioanza nao Yanga unaridhisha, ila Azam FC na Coastal bado hairidhishi. Hivyo Azam FC na Coastal Union ziongeze umakini mechi za marudiano. Yanga pia wasijisahau, mpira una matokeo ya kikatili sana. Naam, huo ni Mshikemshike viwanjani. Lakini nikufahamishe tu usiku huu kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 4 HD utashuhudia mwendelezo wa ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga, saa 4 kamili usiku kama ambavyo nimekuambia, Villarreal watakuwa wakicheza na Atletico Madrid. Kama kawaida mechi hiyo itakuwa mubashara. Mshikemshike viwanjani, mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.
Yes! Oh yes! Kama unanionea utani, lakini kundi limeleta maajabu, maajabu, haya ni maajabu.
Naam, tungali bado tunaangazia michuano hii ya kimataifa. Klabu ya Yanga imetamba kwamba mechi yake ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vitalo ya Burundi bila shaka itakayochezwa ambayo Jumamosi hii itakuwa ni uzinduzi rasmi wa michuano hiyo barani Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe anasema wanaenda kutuma ujumbe mzito Afrika, hususan kwa timu kubwa ambazo zimepewa nafasi ya kutwaa taji hili msimu huu.
Jana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, Vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vitalo, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite, the likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorite. Sasa sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe tunataka tuwapatie siku hiyo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya Vitalo, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans.
Wakati huo huo, Ali Kamwe anasema wamepania kushinda magoli mengi Jumamosi hii dhidi ya Vitalo na kukomba fedha za kutosha tu kutoka kwenye goli lile la mama motisha hiyo ambazo zinakuwa zikitolewa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, msimu huu hamasa yake imeanzia hatua ya mwanzo kabisa, huku mwanzo. Miaka msimu uliopita tulikuwa tunaanzia kwenye group stage. Sasa hivi ameanzia huku mwanzo. Sasa mwaka jana tulikuwa tunagombea gombea, mara tumepishana milioni 5, tumepishana si milioni 10. Tunataka mpaka huu mkate ukianza kuugombea wote, sisi tumeshamaliza kabisa lile kapu la mama. Kwa hiyo hii mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia, kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Kaniambia bana hela nyingi. Kaambia yes, natafuta magoli. Tafute magoli mengi. Na Mheshimiwa Msigwa amesema kila goli ni milioni 5. Sasa nikawa napiga hesabu eti ya Lwatan. 5 mara ngapi? Kama 10 inakuwa ngapi? 50. Ikifika 15 kwa hiyo inawezekana si kupata hela nyingi eh? Tulikuwa tunapiga hizo hesabu, yani ile 5 unaizidisha mara ngapi tuondoke na kibunda cha maana. Tayari tuna 20 ya mama iko mfukoni, lakini tunatamani twende mbali zaidi, tupate zaidi.
Dam, bila shaka unafahamu kuhusiana na kundi maarufu la Young Z. Hilo ni tawi jipya la vijana la wale ambao wanashabikia klabu ya soka ya Yanga. Lakini kunani kuhusiana na tawi hilo? Huyu hapa tena Ali Kamwe.
Young Africans inachotafuta ni wanachama wa klabu yake. Haitafuti wanachama wa tawi la Kariakoo, wanachama wa tawi la Yombo, wanachama sijui wa Mwanza mjini au Dodoma. Wanaotafutwa hapa ni wanachama wa klabu ya Young Africans.
Kwa nini kwanza tuligawa umri, yani tulitengeneza kategori ya 18 35? Fikiri mwenezi Kindoki yuko hapa. Tukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili ilikuwa inaanzia 35 kwenda juu. Namba kubwa ya watu ambao walikuwa wamejisajili kuwa wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Miaka 18 kuja 35 ilikuwa ni asilimia 12 ya wanachama zaidi ya elfu ngapi? Tumefika 80,000 sasa hivi eh? Asilimia 12 ndio ilikuwa ni vijana wa miaka 18 mpaka 35. Kwa hiyo sisi tulikuja kutengeneza motivation ya eneo hili ambalo kwanza lilikuwa limebaki nyuma sana. Na motivation hii tulianza kufanya research. Kwa nini hawa vijana wa 18 35 wanakuja kwa wingi viwanjani lakini hawapo kwenye mfumo wa kusupport klabu yao? A, hawana hela. B, hawajui mfumo. Shida iko wapi? Kwa nini hawa watu hawataki kujisajili kuwa wanachama wa klabu yao ya Young Africans? Tumefanya research tukagundua umri huu, yani wa hiyo 20 mpaka 35, huu ndio umri ambao watu wanakuwa wako resi kweli kwenye maisha. Watu wako resi mno, lakini ndio generation au ndio age ambayo watu wanaishi kwa tumaini. Yaani ndio umri huu watu ambao watu wanaamini kwenye kesho. Yaani kwamba bwana hii itakuwa sawa kesho. Unajua ukishafika miaka 40 kuanza kuamini kwenye kesho inakuwa kidogo mtihani. Lakini umri wa miaka 20 unaweza ukafanya jambo leo ukaamini utasahihisha kesho.
Ni Ali Kamwe huyo, ofisa habari wa Young Africans. Msemaji wa timu ya Vitalo ya Burundi, Asen Bukuti, amekiri haikuwa rahisi kuidhibiti Yanga katika mechi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao wamefungwa magoli 4-0, huku akieleza kwa nini hajatimiza ahadi yake ya kujiuzulu endapo wangelifungwa na Yanga.
Tumekubali kipigo cha mechi ya awali kama watu wa sport, lakini ni muda mzuri wa kukosoa makosa yetu kwenye mchezo wa kwanza, na tunamwaminia kocha wetu. Kwanza niwajulishe kwamba juzi nimekuwa nimejiuzuru, lakini kwenye mkutano namaliza kufanya na Haji Manara, rais ya wasemaji wa timu Afrika, ameniomba sana kubaki kwenye kazi yangu, na mimi kutokana na kamati yangu imeniomba ni baki na wafanzi wa Burundi na Tanzania wakina Mzee Mashuka, wito wao nikausikia. Sisi timu kama Vitalo Football Club, maandalizi mazuri. Kwanza tuko na staff nzuri ya kocha wetu Paris na kocha Feruzi na Benjamin na Mustafa musika na mambo ya technique na Abu musika na mambo ya goalkeeper. Hii wiki ni kuangalia makosa yamekuwa wapi. Kama Yanga imepiga 4, jua nini Vitalo pige 5 au 6. Katika maongezi nimekuwa na Manara sasa akanaahidi kwamba atanipiga dabao 10. Kwanza amenipa gift, amenipokea, akaniambia nisijiuzuru, akanipa gift ya suti, ndio maana nakuja hapa. Akanambia kama sitakupiga 10 nakupa ingine suti ya pili, na nakuahidi kuwa msemaji wa Yanga East Africa, huku nasemea kwenye nchi tofauti timu ya Yanga.
Katika hali ya kujiamini, Asen Bukuti ametamba kwamba wataleta mchambuzi wa mechi kutoka Hispania ili aoneshe kiundani Yanga walifanyaje katika kuwafunga, na baada ya hapo wananchi wajiandae kulia machozi Jumamosi kwa Mkapa.
Wakocha wangu na wachezaji hawapendi warudi Burundi na aibu, ndio maana watakosoa. Kuna video analyst kutoka Spanish atakuja tuoneshe makosa, tuoneshe Azizi alipita wapi, Dube amepita wapi, sijui Zengeri, sijui Diarra. Sisi ni muda wa kukosoa siku ya Jumamosi kwenye mbele ya wafans wa Yanga watalia machozi mengi sana. Nakwambia wale wa vijana hawezi itika ile aibu. Joto imetuma wachezaji wetu wanakosa sijui. Na unaona hatukupata muda wa kunywa maji. Lakini Yanga wameona nini? Construction ya mpira.
Naam, ni Asin Bukuti huyo, msemaji wa Vitalo ya Burundi. Kama kawaida, nikumbushe saa 4 kamili usiku kupitia chaneli ya Azam Sports 4 HD utashuhudia mechi ya Villarreal na Atletico Madrid. Ni mwendelezo wa ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga. Naam, huu ni Mshikemshike Viwanjani na tutakaporejea. Klabu ya Azam yakiri ugumu kuikabili APR mechi ya marudiano ligi ya mabingwa Afrika. Na kiungo mshambuliaji wa Simba Joshua Mutale kufanyiwa vipimo zaidi vya afya. Karibu kwa mara nyingine tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Klabu ya Azam imesema ni jambo jema kwao kuanza na ushindi katika mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya awali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya APR ya Rwanda, ingawa haikuwa matarajio yao kupata ushindi wa goli 1-0.
Tunategemea kusafiri hivi karibuni, Mungu akipenda, pengine tarehe 21, na tunaingia mapema angalau kabla ya siku 2 kabla ya mchezo wenyewe, kwa sababu unahitaji kwenda mapema kuizoea hali halisi ya eneo ambalo tunakwenda. Rwanda tumekwenda juzi tu karibuni hapa kucheza dhidi ya Rayon Sports, na ukienda kucheza dhidi ya Rayon Sports ni tofauti na atmosphere ambayo utakwenda kukutana nayo ukiwa unacheza dhidi ya APR. Na wenzetu ni miongoni mwa timu bora sana ambazo ziko pale, zinazungumzwa sana pale. Lakini jambo la kujivunia na jambo kubwa ni kwamba tuna support ya wenzetu wa Rayon Sports, kama ambavyo tulienda kwenye siku yao ndivyo hivyo hivyo ambavyo na wao wanatusupport kwenda kwenye huu mchezo. Na sisi kama timu tumejiandaa kutoa vyote kwa 100% ili kusecure kwanza hii preliminary round, wakati ambako rasmi sasa wenyewe wanasema kwamba ndo haya mashindano yanakwenda kuanza, lakini sisi tayari tulishaanza na kucheza mchezo wa kwanza, maana yake ni take off ya kuendea mchezo mwingine. Uzuri ni kwamba tuna wachezaji ambao tangu jana nafikiri waliona tangu mchezo wa kwanza kumalizika, wameona kwamba mashabiki sasa wana pressure kiasi gani, na wao wameona kwamba mashabiki wako determined kiasi gani, na sio mashabiki tu, hata wenye mali wenyewe, wenye timu yao na viongozi wetu wa ngazi ya juu wote, kila mtu ana hamu na kuona timu inafanya vizuri kwenye hizi hatua na kuhakikisha kwamba tunakamilisha lengo ambalo tumeliweka la msimu huu. Kwa hiyo nafikiri ni salamu zinatumwa kwa wachezaji kwamba tunahitaji kuipambania hii bendera kwa 100%.
Hashim Ibwe huyo ofisa habari wa Azam FC. Kwingineko, meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmad Ali anasema kwanza na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United katika mechi ya ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kumewaongezea wachezaji wao hali ya kujiamini kuelekea mechi zinazofuata.
Tumelifungua kwa ushindi, ushindi mnono, ushindi mzuri. Unapoanza ligi kwa aina ushindi ambao tumeupata, inatoa matumaini makubwa ya kwamba safari hii tumeanza vizuri ama tumejipanga sawa sawa. Ukianza vibaya ligi, maana yake unatengeneza frustration kwa wachezaji wako na kwa mashabiki pia, kwa sababu wengi wanaanza kuvunjika moyo kuanzia hapo kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika kwenye upande wa maboresho ya timu yetu. Lakini kwa kuanza vizuri, maana yake ni kwamba inatoa moyo kwa wachezaji na mashabiki kwamba tuko sawa sawa msimu huu. Ushindi tuliopata ni muhimu kwa sababu tumekusanya alama tatu, lakini unatengeneza confidence na morali kwa wachezaji. Timu yetu ukiangalia, kwa mfano timu iliyocheza jana ilikuwa na wachezaji wa tatu pekee ambao walikuwepo msimu uliopita ama wanne.
Kwa maana ukimtoa Shemalon, ukimtoa Kapombe, ukimtoa Muzamir Yasin, ukamtoa na Kibu Dennis na Shabalala, ni takriban wachezaji watano hivi ambao ndio wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Wachezaji sita ni wachezaji wageni. Maana yake ni kwamba ni timu ngeni iliyokuwa inacheza jana, kwa sababu wageni ni wengi kuliko wenyeji. Sasa hawa wageni kama wanaanza ligi kwa kupoteza, maana yake tayari unawa frustrate. Kwa ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu mno. Na ambacho kimetufurahisha ni kwamba wachezaji wetu wapya wote wameweza kufunga, kwa maana Awesu Awesu pamoja na Valentino Mashaka. Kitendo cha wao kufunga maana yake kinawapa ujasiri zaidi ya kwamba yes, tumeingia timu kubwa, lakini tumeweza kukop na mazingira. Na hata wale wengine wapya ambao hawajapata nafasi ya kucheza ama kufunga, na wenyewe vile vile wanapata imani ya kwamba kama yule nimesajiliwa naye msimu huu na mwenzangu ameanza kufunga, maana yake iko siku na mimi nitafunga. Kwa hiyo inatengeneza harmony kubwa ndani ya timu yetu, ndio maana unaona wanasimba tuna furaha kubwa kwa ushindi ule.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ali amethibitisha kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Joshua Mutale, baada ya kupata majeraha jana kwenye mechi dhidi ya Tabora United, atafanyiwa vipimo zaidi vya afya ili kubaini ukubwa wa tatizo lake.
Joshua Mutale amekwenda kufanyia vipimo kwa ajili ya kwenda kumwangalia maumivu yake ni ya kiasi gani, na baada ya vipimo tutawajulisha wanasimba ni maumivu ya muda gani ama ni jeraha la muda gani, na baada ya hapo kila kitu kitakuwa hadharani. Timu imerejea mazoezini na leo tumecheza mchezo wa kirafiki kwa wale wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza jana. Unajua kwenye football timu ikicheza mechi standard yao ya utimamu mwili inakuwa juu kutofautisha na wale wengine. Sasa kitaalam wale ambao hawakupata ile mechi na wenyewe lazima wapate mechi walao ya kirafiki kwa ajili ya kunyanyua standard zao. Kwa hiyo hilo limefanyika leo siku ya Jumatatu, mechi maalum ya ndani kwa ajili ya kunyanyua standard za wale wengine ili timu iwe na uwiano sawa sawa. Yaani timu iwe kama matairi ya gari, yanakuwa yako sawa sawa. Tairi moja likiwa na shida gari haliwezi kwenda. Kwa hiyo ndio maana ya kucheza mechi ya kirafiki hii leo. Na timu imerejea mazoezini rasmi kwa sababu ukweli ni kwamba tumeshinda mchezo dhidi ya Tabora, lakini bado kiangalia timu yetu kwa jicho la kitaalam na la kiutulivu unaiona ina mapungufu mengi kuliko mazuri. Na hayo ndiyo ambayo yanatulazimu kurejea mazoezini hii leo kwa ajili ya mwalimu kuyafanyia kazi. Ukiangalia mchezo dhidi ya Tabora, nafasi hazikutengenezwa nyingi na zilizotengenezwa zote hazikutumika sawa sawa.
Ahmed Ali huyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Ofisa habari wa Tabora United Christina Mwagala amesema bado timu yao haijapata muunganiko kutokana na kusajili wachezaji wengi, lakini kiwango ilichoonyesha dhidi ya Simba, ingawa imepoteza, kinatia matumaini kuelekea mechi ijayo ya Ligi Kuu Soka NBC Tanzania Bara dhidi ya Namungo.
Tuna jumla ya wachezaji 28 na katika 28 tuna wachezaji 6 ambao ndio tulikuwa nao katika msimu uliopita. Kwa hiyo tuna maingizo mapya ya wachezaji 22. Kwa hiyo ukiangalia jana, asilimia kubwa wachezaji wengi waliokuwepo ni wale wachezaji maingizo mapya. Kwa hiyo bado kuna ile kitu tunasema kwamba wanatafuta muunganiko, kwa sababu ukiangalia kila mmoja ametoka kwenye timu tofauti tofauti. Lakini pia na kocha tuliyekuwa naye pia sio yule ambaye tulikuwa naye katika msimu uliopita. Kwa hiyo pamoja na hivyo lakini still bado kocha alifanya kazi yake na ya kukiinoa kikosi, na Tabora tukaenda tukacheza mpira mzuri sana, tukapiga mpira mwingi sana, pira asali, pira nyuki, pira maziwa, pira utamu, kila mmoja ameona. Lakini pamoja na kwamba hatukupata matokeo, lakini still Watanzania wote na mashabiki wa Tabora walifurahia kiwango ambacho wachezaji wetu walikionyesha siku ya jana. Sasa mechi ile tayari imeshaisha na sasa hivi tunajiandaa sasa katika mchezo mwingine dhidi ya Namungo.
Utakumbuka kwenye ratiba tuna mechi mbili za kutoka nje na mechi baada ya hapo tunarudi Tabora. Kwa hiyo tumemaliza mechi dhidi ya Simba kwa sasa. Leo hii wachezaji wanapumzika na kuanzia kesho kocha mkuu Francis Kimanzi atatoa sasa programu nzima kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuwakabili Namungo FC.
Ni Christina Mwagala, ofisa habari wa Tabora United. Tuelekee kule Kenya ambako mkutano mkuu maalum wa mwaka wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF kufanyika Jumamosi Agosti 24 na unatajwa kuwa huenda ukatoa dira ya hatma ya uongozi wa shirikisho hilo. Matumaini yaliyopo ni kuwa mkutano huo utaangazia masuala muhimu yaliyobeba dhamana ya soka la Kenya ikiwemo kutajwa kwa tarehe ya uchaguzi wa shirikisho hilo. Rais wa zamani wa FKF Sam Nyamweya amewataka washikadau muhimu kuruhusu kufanyika kwa mkutano huo kama ulivyopangwa, akiamini kuwa ni njia sahihi ya kumaliza mbilinge za mahakamani zilizodumu kwa kipindi kirefu. Rai yake hiyo inakuja kufuatia majaribio kadhaa ya kuitisha mkutano mkuu na kuzuiliwa kwa amri ya mahakama mwezi Machi na Julai mwaka huu. Naam, katika kutazama hilo kwa undani kwa mara nyingine tena naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya kabumbu Ramadhani Mbwaduke. Karibu tuangazie hili la Kenya. Katika nyakati ambazo watu wengi tulikuwa tunasubiri kusikia pengine uchaguzi wa Kenya utafanyika lini baada ya majaribio kadhaa haya ambayo yalikuwa yameambatana na mkutano mkuu wa shirikisho tarehe 24.
FKF, yeah. Hilo ni jambo la heri kwa Kenya, lakini kwa mpira wa miguu kwenye jumuiya yetu. Unajua tunaingiliana sana, eh? Hata wachezaji wanaofanya vizuri wanaingia kwenye ligi yetu na kadhalika, kwa sababu kuna taarifa kwamba kufikia Oktoba 17 endapo atakuwa bado hawajafanya uchaguzi, FIFA wanaweza kashusha rungu lao tena, Unaona sasa?
Tena mara nyingine.
Ehe. Lakini wakati huo huo Septemba 18 ikifika, baada ya hapo baadhi ya wajumbe, tuseme wajumbe watakuwa wamepoteza nguvu ile ya kuwa wao ni sehemu ya wajumbe katika FKF. Sasa kwa sababu hiyo wanatakiwa wafanye kadri wanavyoweza, waridhiane ili wafanye uchaguzi kabla ya tarehe hizo, kwa sababu ikifika Septemba 18 akidi itakuwa haijatimia ya wajumbe wa kuweza kufanya uchaguzi.
Kuna namna ambayo unaiona Kenya pengine wanapaswa kujifunza kutokana na hili ambalo wametoka kulipitia hivi karibuni.
Ni kweli wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu waache masuala binafsi ya kitaasisi ambazo zinahusika katika swala, kwa sababu ni mpira wa miguu ni swala mtambuka, lakini pia na wao binafsi kama individuals, kama binadamu, kama watu binafsi, ili mwisho wa siku iwe na manufaa kwa mpira wa miguu wa Kenya, kwa sababu kumbuka kuto kuelewana, kutofanyika kwa uchaguzi, maana yake kama hawataridhia taratibu za FIFA watahatarisha hata maandalizi ya timu ya taifa ya wasichana under 17 ambayo inaenda kushiriki kwenye kombe la dunia.
Bila shaka hata AFCON pia 2027 watakuwa wanahatarisha.
Yes, katika umoja bid ambayo sisi kama Tanzania, Uganda na wao tunaandaa AFCON 2027, kutokuwa na utulivu katika management, katika uongozi, maana yake kunaweza kukaathiri kuelekea kwenye kuandaa fainali za AFCON 2027 ambazo zitakuwa ni historia aina yake kwa nchi tatu ikiwemo sisi na Uganda na wao. Sasa nadhani kwa Watanzania sisi na wao kwa pamoja tunahitajia waridhiane katika hili, uchaguzi ufanyike, kuwe na utulivu, wajifunze basi kwa majirani zao kama kwetu ambapo mambo yanaenda vizuri.
Jumamosi sio mbali sana panapo uhai, lakini majaribio kama haya yalishashindikana mwezi Machi, lakini pia Julai, vyote hivi unaliona hili likienda kutimia?
Binafsi naamini kuna ile wanasema tugange yajayo, yaliyopita si ndwele, wagange yajayo, kwa sababu wakianza kuangalia nyuma watakwama tena. Nimekutajia hizi tarehe hizi ambazo mwisho wa siku likishuka rungu la FIFA madhara yake ni makubwa kwa mpira wa miguu ambao unatoa ajira nyingi kwa vijana, kwa Wakenya, lakini kwa East Africa kwa ujumla. Sisi na wao pia wanapaswa kujijua kwamba wao watulivu, kwa sababu mambo yameanza kuwa mazuri kwao. Kampuni kama Azam Media imewekeza kule, ni juu yao sasa na wao kupiga hatua waanze kutukaribia. Unajua kwenye mpira wa miguu ukienda kwenye ngazi ya klabu tumewapita sana. Sisi tungependa na wenzetu nao majirani wakiwamo wao nao waje juu ili kusudi mpira wetu uendelee kuwa juu. Sasa migogoro sio nyakati zake kipindi hiki. Wajitahidi kadri inavyowezekana, tofauti zao waweke pembeni, badala yake wawe pamoja kwa ajili ya mustakabali wa Kenya katika mpira wa miguu.
Sisi Sisi yetu ni macho, tunasubiri kuona hilo kama litafanikiwa itakuwa ni jambo jema zaidi, lakini kama halitofanikiwa maana yake kuna mambo mengi sana yatakuwa yanawachelewesha Wakenya na mambo mengine kama hayo.
Kabisa.
Shukran sana Mbwaduke.
Shukran.
Naam, Ramadhani Mbwaduke huyo mchambuzi wetu wa masuala ya soka ambaye tumeungana naye kwa mara nyingine tena katika kujadili hili kwa kina kuhusiana na uchaguzi wa Kenya, lakini hapa ni baada ya kusikia tarehe ya mkutano mkuu maalum wa mwaka wa shirikisho la soka nchini Kenya. Mengineo, kikosi cha Simba Queens kimeanza vyema kampeni yake ya kusaka ushiriki wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake baada ya kuifunga FAR Djibouti mabao 5-0. Mchezo huu ambao umepigwa kwenye dimba la Abebe Bikila huko Addis Ababa, Ethiopia. Asha Rashid Mwalala yeye leo ameondoka na mpira, ametupia hat-trick katika ushindi huo magoli 5-0. Mwenzetu Gilbert Johannes yuko Addis Ababa.
Katika dimba hili la Abebe Bikila hapa Addis Ababa, Ethiopia, mchezo wa kwanza wa Simba Queens na umefanyika katika uwanja huu, na mchezo wenyewe ulikuwa ni wavuta ni kuvute, ingawa kwa asilimia kubwa sana mchezo wenyewe ulikuwa unatawaliwa na Simba Queens. Simba Queens ambao wameshinda magoli 5-0 dhidi ya FAR Djibouti ambao hawa ni mabingwa mara 7 kule Djibouti katika ligi ya wanawake.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumeweza kupata pointi 3. Simba pointi 3 ni muhimu sana kwetu. Yote anayekuja tunahitaji kupata pointi 3. Nashukuru sana kwa kuweza kupata. Inanipa nguvu kubwa na chachu ya kuweza kufanya mazuri zaidi kwa sababu nafasi ninayocheza inahitajika niweze kuipatia timu yangu ushindi. Kwa hiyo huu ni mwanzo na namuomba Mwenyezi Mungu aweze kunipa mwendelezo wa zaidi ya hiki nilichokifanya leo.
Mbali na hapo, miongoni mwa maeneo ambayo walikuwa ni bora sana na mashabiki walikuwa wakivutiwa nalo ni pamoja na kwenye dimba la kati, ambapo Vivian Corazon anasema haikuwa rahisi kwenye mchezo huu na ndio maana waliweza kuwadhibiti wapinzani.
Naweza sema haijakuwa rahisi juu most of the time walikuwa na stay back, but kulingana na tactics ya coach imebidi tumebadilisha mfumo. Maybe we attack from wings ku make sure balls zinakuja, tunatumia cross balls na ndo I think imefanya imekuwa easier kwetu kufunga.
Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Juma Ramadhani Mgunda, hivi karibuni tulikuonesha mahojiano yake akizungumza na Mwalala ambaye leo hii amefunga magoli 3 peke yake. Anasema kwamba yale ambayo amekuwa kuwafundisha wachezaji wake ndio kile ambacho kimefanyika hii leo.
Kama nilivyokuambia toka mapema kwamba Asha ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana katika ligi yetu, katika nchi yetu. Lakini tuna tabia tu ya kuona au kishachoka kufanya nini. Kwa kweli ana experience, lakini kubwa ambalo naweza kuzungumza naye toka nilianza kuanza mazoezi, nikamwambia Mwalala, nakuhitaji kwenye timu yangu. Kuna kitu unacho. Kwa hiyo lazima tukae mimi na wewe, mwisho ya yote tuone tunafanya kitu gani. Mimi hata nikija kukupa dakika 10 naomba uzitumie, kwa sababu najua kuna kitu utanipa. Na kama ungeniona mwanzo kabla hajaingia, nikamwambia unarejea mazungumzo yetu, rejea mazoezi yetu kwa tunayafanya. Sasa nenda kathibitishie kwamba umeyashika.
Mashabiki waliojitokeza hapa ni kutoka mataifa mbalimbali, Burundi, Kongo pamoja na Tanzania, ambao kwa pamoja walijiunga na kuishabikia Simba Queens.
Nataka niwaambie hivi, mkimwachia wachezaji wakawatoka, basi Simba tunatoka nasi. Nasi tunatoka Simba. Simba ni timu ambayo inapana furaha.
Wanashinda lakini pia wanakuentertain. Kwa hiyo mimi sijashangaa sana kwa sababu hii timu naijua, lakini vile vile wanacheza ugenini na wanacheza na timu mpya, kwa hiyo kutegemea kuwa katika kiwango hiki ina maana tuwapongeze wachezaji, tumpongeze mwalimu.
Tunategemea ubingwa.
Kinachosubiriwa ni mchezo wa pili dhidi ya Kawempe Muslim kutoka pale Uganda, ambapo Simba Queens watatupa karata yao ya pili. Mimi ni Gilbert Johannes kutoka hapa Ethiopia.
Kocha wa Pamba Jiji Goran Kopnovic amesema kugawana alama moja na Tanzania Prisons katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kumeongezea ari ya mapambano kuelekea mechi zao zijazo.
With the first half, actually I was happy because we are was very offensive. We are created nice attacking.
Tulitengeneza mashambulizi mazuri kipindi cha kwanza. Tulikuwa na wakati mzuri sana. Kipindi cha pili kilikuwa na changamoto kidogo kwa sababu wapinzani wetu wana uzoefu mkubwa kutuzidi katika ligi, lakini hiyo haikuwa changamoto kwetu.
Kutokana na ugeni wetu katika ligi, alama moja inatosha, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata. Kama ambavyo tulikuwa tumejiandaa kwa mchezo uliopita, tunajiandaa kwa fikra na kimawazo, kwa sababu tunacheza nyumbani na tunacheza dhidi ya mpinzani mmoja, tukijiamini, tukiwa pia na faida ya mashabiki wa nyumbani.
Special mentality because we are again playing at home.
Jinsi tulivyocheza mechi iliyopita, tulipata matokeo ambayo tunamshukuru Mungu, ila hayakuwa matokeo ambayo tulitaka, lakini ni hayo ndio tulipata. Kwa hiyo kuna mapungufu kadhaa yalionekana ambayo kwa sasa ni siku ya pili mwalimu amekuwa akifanyia marekebisho ya mapungufu, ndio tukienda mechi inayofuata na Dodoma Jiji tuweze kuperform vizuri kushinda tulivyo perform mechi ya kwanza.
Mashabiki wa soka mkoani Singida wametoa tathmini yao juu ya kikosi cha Singida Black Stars baada ya kuanza kwa kishindo ligi kuu soka NBC Tanzania Bara ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Ken Gold weekend iliyopita.
Kwa mechi ya jana tumeona tathmini, timu imecheza mpira vizuri. Nadhani kwa mechi zinazofuata huko mbeleni itaendelea kufanya maajabu na kuwashangaza Watanzania.
Na tunaona wako vizuri zaidi na tunategemea wataleta changamoto kubwa sana kwenye hizi timu kubwa za Simba pamoja na Yanga.
Kikosi ni kizuri na wanacheza vizuri kwa ushirikiano. Ni mambo tu madogo madogo tu yamebaki. Yaani naona defense line pale katikati, yani defense wale wa mwisho pale ndo kuna changamoto kidogo. Nataka goli lilofungwa jana ni goli rahisi sana. Midfield pale kuanzia namba 6 na namba 8 wanakuwa wako slow kidogo, lakini kule mbele naona wako vizuri na mawinga wako vizuri.
Kwa sababu ni mwanzo wa ligi, ila performance wameonyesha performance moja nzuri sana ambayo inatia matumaini sana kwa wadau wa soka wa mkoa wa Singida na watu ambao wako nje ya Singida, kwa maana wana kikosi kikubwa sana, kikosi ambacho kizuri sana, ukizingatia pia kuna baadhi ya wachezaji wa kuwasili kambini kama Adebayo. Naona pia ujio wake unaweza kuleta impact kubwa sana kwenye timu ya Singida.
Tusalie hapo hapo mkoani Singida. Chama cha soka mkoa wa Singida Sirefa kimetangaza zaidi ya milioni 60, kwa maana kitatenga zaidi ya milioni 67 kuendeleza programu ya timu za vijana mkoani humo na kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo. Undani wa taarifa hiyo na mwandishi wetu Deus Liganga.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa chama hicho mara baada ya kuchaguliwa kukiongoza chama hicho, mwenyekiti wa chama cha soka mkoani Singida Hamisi Kitira anaeleza sababu ya kutengwa kwa fedha hizo na kuendeleza programu ya soka la vijana kwa timu za wavulana na wasichana zilizopo mkoani Singida.
Tuna maeneo mengi ambayo tunapaswa kufanya investment. Tunapitisha milioni 67, sio kwa maana eti labda ni fedha nyingi sana kwenye uwekezaji wetu. Sisi kwa sababu tu makusanyo yetu ni madogo, lakini sisi bajeti yetu inawezekana ikafika hata bilioni kadhaa.
Kwa upande wake, mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF kutoka Singida Yagi Kiaratu, ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Singida, anaelezea mafanikio ya soka la wanawake kwa mkoa wa Singida.
Kwa upande wa soka la wanawake, kabla sijaingia mimi, timu zilikuwa zikishiriki ligi ya taifa zilikuwa zikiokota, yani sio kuokota semi, walikuwa wakichukua chukua wachezaji mradi mradi na kutengeneza timu na kuipeleka. Lakini mimi nilipoingia niliona kuna haja ya kuweka msingi, na msingi mzuri ni kuanzisha ligi.
Chama cha mpira mkoa wa Singida kwa kipindi cha miaka 4 kimekuwa katika weledi mkubwa sana wa kuendeleza mpira, soka ya vijana, mpira wa wanawake na hasa football. Na pia chama cha mpira cha mkoa wa Singida kimekuwa kina uwazi mkubwa sana katika uendeshaji wa mpira wa Singida.
Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa udhamini wa shilingi milioni 40.5 kwenye mashindano ya Ndondo Cup ambayo yanaratibiwa na uongozi wa Shadaka Sports. Udhamini huu una lengo la kushiriki kukuza michezo huku ikitoa elimu ya kodi kwa wadau wa michezo hapa nchini.
Kupitia kampeni ya au mechi zinazoendelea za Ndondo Cup, tukaona tutangaze udhamini kupitia kwa wadau wetu SISPA ambao wameweza kutoa pesa takriban milioni 40.5 ya kudhamini Ndondo Cup mwaka huu kwa lengo la kuhamasisha matumizi ya stamp za kodi za elektroniki kwenye vinywaji mbalimbali. Jambo hili alifanya kwa kushirikiana na wadau wetu SISPA.
Lakini pia kwa wadhamini wasimamizi wa michezo ya Ndondo Cup ambao ni Shadaka Sports Management ili waweze kufikisha ujumbe huu. Nadhani bila shaka mweze kushiriki katika Ndondo Cup mbalimbali, mechi mbalimbali ambazo zimeshafanyika hivi karibuni, na umeona ushiriki wetu kikamilifu uwanjani.
Tunawashukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuiona hii platform ya Ndondo na kuja kuitumia kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Ndondo Cup kama shindano la mpira wa miguu pamoja na kujikita kwenye kutengeneza daraja la kuwapa nafasi vijana ambao wako mtaani wana talents lakini hawapati nafasi ya kupita kwenye mifumo rasmi. Kwa hiyo inawasaidia kuwaibua na kuwapa kuwa expose na kuwapa fursa ya kuonekana kwenye mifumo rasmi na kufanikiwa kuendeleza vipaji vyao. Lakini pia ni shindano ambalo linatumika kwa ajili ya kusupport agenda mbalimbali especially za serikali. Na ili ni agenda ya serikali ya kuhamasisha Watanzania kuweza kucomply na matakwa ya mamlaka.
Lakini pia mwendesha baiskeli Matt Richardson, yeye aliyejishindia medali tatu katika michezo ya Olimpiki 2024 akiwa na Australia, amebadili uraia na sasa atashiriki michezo hiyo ijayo kule Los Angeles, Marekani mwaka 2028 akiwa anaiwakilisha England. Akida Kilango anakuja na taarifa ya kina.
Matt Richardson mwenye umri wa miaka 25 ni miongoni mwa waendesha baskeli aliyefanya vyema katika michezo ya Olympic 2024 iliyofanyika jiji la Paris, Ufaransa. Katika michezo hiyo alifanikiwa kutwaa medali mbili za fedha na moja ya shaba. Akiwa na umri wa miaka 16 alichukua uraia pacha wa Australia pamoja na England. Hii leo amefikia hatua ya kutangaza uamuzi wake wa kuhamia rasmi England kupitia katika akaunti yake ya Instagram, na sasa atakuwa akinolewa na kocha bingwa mara saba wa medali za dhahabu Sir Jason Kenny. Amesema imekuwa sio rahisi kufikia uamuzi huo, lakini imemlazimu kuuchukua, na amesisitiza kwamba hajashinikizwa na mtu yoyote yule kufanya hivyo, huku akiomba radhi kwa chama cha baskeli Australia. Kwa upande wa uongozi wa chama cha baiskeli Australia, kimeripoti kwamba uamuzi uliofikiwa na Matt Richardson umewashtua sana na hawakutegemea kama angeweza kuufikia.
Naam, ni taarifa hiyo mwandishi wetu Akida Kilango. Kama kawaida nikukumbushe saa 4:30 katika chaneli ya Azam Sports 4 HD, Villarreal na Atletico Madrid kitaumana ni mwendelezo wa ligi kuu soka nchini Hispania, La Liga. Naam, kwa nukta hiyo ndio tunahitimisha Mshikemshike hii leo, lakini kabla nikukumbushe miongoni mwa taarifa zetu. Azam FC zaanza vizuri kimataifa, JKU Uhamiaji, Coastal Union zangu kiapua. Wananchi Yanga watamba mechi yao Jumamosi ni uzinduzi wa ligi ya mabingwa Afrika. Na mkutano mkuu wa shirikisho la soka Kenya kufanyika weekend hii. Je, tarehe ya uchaguzi mkuu kutajwa karibuni? Na kwa hayo na mengineyo, na kila sababu ya kukushukuru kwa kuungana nasi hapa tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, siku mwema.